وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فأوصيكم أيها عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فإن التقوى هو سبب الفوز في هذه الدار الفانية والدار الباقية. يقول تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, kwani kumwogopa Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu ya kutufanya sisi tufaulu katika maisha yetu haya ya dunia na maisha yetu ya barzakhi na maisha yetu ya siku ya mwisho, maisha ambayo kwamba hayatamsaidia mtu mali yake wala alichokichuma, isipokuwa kitakachokukusaidia au isipokuwa kitakachotusaidia ni zile amali zetu njema na kutakasa na kuzitakasa nyoyo zetu katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika unwani ambayo tunaendelea nayo ni unwani maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo insha Allahu taala, ndugu zangu katika imani, tutaanza kuelezea as-saum maana yake na vile tulivyoamrishwa na Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nukati ambazo zitafuatia insha Allahu taala tutakuja kueleza mpaka yale mambo ambayo kwamba mwenye kuyafanya mtu kama huyo atakuwa ni mwenye kuiharibu funga yake au saumu yake. Na mwanzoni mwa unwani hii nilitangulia kusema ya kwamba al-istidadu qabla ar-rahil, uandaaji wa safari huwa unakuwa kabla siku ya safari yenyewe. Na sisi mara nyingi huwa tunakosea, tunaingia kwenye safari kisha ndiyo tukaanza kujiandaa na safari ile. Bila hakika ukifanya hivyo kuna mambo mengi ambayo wewe utayasahau. Ala sabili almithal, wewe wasafiri waenda ng'ambo au wasafiri waenda jiji lengine ambalo sio jiji lako. Ikiwa ni safari ya ghafla, unaweza ukafika maeneo unayoyataka, lakini mara nyingi utakuta una ilal, kuna mengi mapungufu ambayo ulikuwa unayafaa kuyabeba, lakini hukuyabeba kwa sababu hukujiandaa katika wakati ufaao. Ndugu zangu katika imani, biauni llahi taala, na kuombeni insha Allahu taala tuweni pamoja katika khutba kama hii ili tuweze kufahamu na ili tuweze vile vile kufahamisha pia jamii yetu hali halisi ya vile tunavyotakiwa sisi kama Waislamu kuwa. Saumu ni neno la Kiarabu. As-saumu kalimatun arabiyya. Saumu ni neno la Kiarabu na maana yake ulama wanatafsiri kwa maana mbili. Maana ya kwanza wanatafsiri as-saumu lughatan, katika lugha ya Kiarabu, na maana ya pili kisheria. Saumu ni nini kisheria? Tunaposema fulani amefunga, fulani ana saumu, au mimi nimefunga, kisheria itakuwa na maana gani? Tuanze kwa maana ya kilugha. Ulama wanasema as-saumu lughatan huwa al-imsak. Neno as-saum katika lugha ya Kiarabu inamaanisha mtu kujizuia. Kujizuia na kitu gani? Kujizuia na kitu chochote kile, imma ni kuzungumza au ni kula au ni katika matendo, kutokufanya baadhi ya matendo katika lugha ya Kiarabu pia inamaanisha ya kwamba as-saum. Na dalili ya hilo tukisoma katika suratu Maryam aya 26, kama sura ilivyo tulivyoelezea katika khutba iliyopita, kulikuwa na mwanamke Bibi Maryam alayha salatu wassalam. Tukaeleza kisa chake bil ikhtisari, kwa ufupi. Katika kuulizwa huyu mwanamke alitumia maneno, na maneno aliyosema inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimeweka nadhiri kwa Allah tabaraka wa taala sawman. Kumetumika neno saum, lakini muradi wake ilikuwa amefunga mwanamke huyu? La, ilikuwa ameweka nadhiri ya kwamba hatozungumza. Inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Ameweka nadhiri ya kwamba amejizuilia kuzungumza, hatozungumza na mwanadamu.
Kwa hivyo ukiitizama aya hii, ndugu yangu katika iman, inni nadhartu lirrahmani sauma, lau kama tutatafsiri kwamba asomu manake ni kufunga tu, kujizuilia kula na kunywa, basi Bibi Mariamu hapa ilikuwa anakusudia kufunga kwa namna hiyo. Lakini sio kila siku kufunga inamaanisha ni mtu kujizuilia kula na kunywa, bali muradi wa aya hii inni nadhartu lirrahmani sauma ilikuwa amejizuilia kutokuzungumza. Na ndiyo maana tukasema as-saumu katika lugha ya Kiarabu ni kujizuilia na kitu chochote. Mathalan, useme katika mfano wa lugha, inni sumtu an la aktuba, inni sumtu an la aktuba, mimi nimefunga sitoandika. Kwa hivyo inamaanisha ukitaka kutafsiri ibada hiyo ni kana kwamba umejizuilia kutokuandika maandishi ambayo kwamba pengine ilikuwa yana muhimu uandike au umeamrishwa. Kwa hivyo katika lugha ya Kiarabu, ndugu zangu katika imani, la utaulizwa leo ni nini maana ya as-sawm, ni nini maana ya funga, jawabu sahali, unamjibu mtu kwa kumwambia as-sawm huwa al-imsak. Kufunga, as-sawm maana yake ni mtu kujizuilia. Kisheria huwa al-imsaku anil mufattirat, kisheria ni kujizuilia kutokamana na vinavyofunguza, vinavyomfuturisha mtu, minal maakali, kutokamana na chakula, wal mashrabi, na vinywaji, washahawati, na matamanio. Hii yote inaingia katika maana ya funga katika kisheria. Kwa hivyo ikifika wakati wa Ramadhani, wewe kama Muislamu mwanamume au mwanamke ukisema mimi nimefunga, inatakiwa hii taarifu iwe imekamilika katika funga yako. Jambo la kwanza, umejizuilia kwamba hauli. Jambo la pili, umejizuilia kwamba wewe haunywi. Jambo la tatu, umejizuilia na kila chenye kufunguza. Na jambo la nne, umejizuilia na shahawati zote, matamanio yote, mpaka mkeo wa halali inapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mchana wake inakuwa ni marufuku mpaka usiku utakapoingia, ndiyo pale amekuwa ni halali. Na lao utakutana naye katika mchana wa Ramadhani, ufanye naye tendo la ndoa, wewe unaadhibika katika sheria ya Kiislamu, yaani unaingia kwenye makosa mpaka ulipe kafara zile ambazo zimewekwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, tumefahamu mpaka sasa ni nini maana ya as-saum, ni nini maana ya funga. Kabla hatujaingia kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatujaingia kwenye aya za Allah tabaraka wa taala, tuzichukue au tuichukue hii taarifa alafu tuiweke kwenye maisha yetu tunapokuwa tumeingia kwenye saumu ya Ramadhani. Je, ile saumu tunayoifunga sisi Waislamu ndiyo ilivyoelezewa na sheria? Hii taarifu ilivyoeleza imesema kwamba ni kujizuilia na kula na kunywa na matamanio. Je, tunapokuwa sisi tumeingia katika Ramadhani, tumefunga kulingana na ilivyoelezwa maana ya kufunga kisheria, ndivyo tunavyofunga sisi? Bila hakika, mara nyingine maal asafu shadid, utamkuta mtu amefunga lakini funga yake ni funga ya kujizuilia kula na kunywa, lakini katika mambo ya shahawati, ya matamaniwa, ya makosa yuendelea kuyafanya. Kwa hivyo inamaanisha utakuwa hujafunga funga inayotakiwa na sheria ya Kiislamu. Ndugu zangu katika iman, saum, funga ina fadhila kubwa, ina daraja kubwa na ina cheo kikubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu. Abu Huraira ni mmoja katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa kisahaba. Sisi tukitaka kurudi kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunarudi sana kuangalia kwenye hadithi zilizopokewa na Abi Huraira. Abi Huraira majina yake alikuwa anaitwa Abdurrahman ibn Sakhari ad-Dausi. Alifariki katika mwaka wa 57 Hijiria. Leo tuko katika mwaka wa 1444. Sasa huu mwaka ambao uko 1444 ulipokuwa umeanza mpaka kufikia 57, Huyu Abi Huraira aliweza kufariki akaondoka katika dunia hii. Abi Huraira ni mmoja katika masahaba ambao walijitolea katika kueneza dini ya Allah tabaraka wa taala, mpaka wapokezi wa historia wanasema siku moja Abi Huraira radhiyallahu taala anhu alikuwa anahutubu hutuba ya Ijumaa, mara akaanguka. Watu wakaona labda pengine ni mgonjwa, pengine labda amepagawa, kuna kitu chochote kimemtokea. Watu wakamshika na nguvu, wakataka kujua nini kimemtokea Abi Huraira. Na Abi Huraira alikuwa kauli yake ni kusema ju'un ju'un, ni njaa ni njaa. Yani mtu anang'ang'ania kuieneza dini ya Allah tabaraka wa taala mpaka amekosa cha kukila kabisa, yeye yuko mbio kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Abi Huraira, sababu ya kuitwa Abi Huraira, abun ni katika maneno ya Kiarabu lenye kumaanisha baba. Huraira inamaanisha paka, lakini paka mdogo kabisa. Hirratun ni paka kawaida, ama akiwa mdogo anaitwa Huraira. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa tasghir. Unapokuwa unataka kukifanya kitu kiwe kidogo zaidi, lile neno la Kiarabu unalichukua kabla herufi ya mwisho unaongeza, unaweka ye. Mathalan, kalamu ni kalamu. Ukitaka kusema kalamu ndogo zaidi unasema kulei, yani kabla mimu unaweka ya, inakuwa ni ndogo. Na huu ndio utaalamu wa lugha ya Kiarabu ambapo istilahati hizi huwezi kuona katika lugha nyingine, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatuletea Qur'ani iwe kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu tataladhad, unapata ladha zaidi, watakthuru alfahma, na fahamu yako inakuwa nyingi zaidi unapokuwa unasoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Abi Huraira alikuwa ana kipaka chake kidogo, na hii ni sunna au ni mwenendo mzuri, rahmatun bil hayawan, kuwa na huruma mpaka kwa wanyama. Sisi Waislamu tumefundishwa kuwa na huruma kati ya mwanadamu na mwanadamu, tumefundishwa kuwa na huruma kati ya mwanadamu na hata wanyama pia. Sisi tunatakiwa kama Waislamu tuwahurumie wanyama, na ndiyo maana kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba kuna mtu au kuna mwanamke alokuwa baghia kahaba na akaingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumpatia maji mbwa. Mbwa ni najis, na mwanamke alikuwa ni baghia kahaba, lakini akaingia katika janna ya Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya kumhurumia mnyama. Abi Huraira alikuwa na kipaka chake akikipenda, na ndiyo sababu ya yeye kuitwa Abi Huraira. Abi Huraira radhiyallahu taala anhu anasema ya kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume amesema. Kwa sababu sisi au tabi tabi'in, wanafunzi wa masahaba hawana nafasi ya kusema Mtume amesema, bali masahaba ambao ni wanafunzi wa Mtume waliokuwa wako karibu na kumsikia Mtume, wao ndio husema ya kwamba Mtume amesema. Ama hawa wengine huwa wanachukua kutoka kwa masahaba. Abi Huraira asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Amesema nini? Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah aliyetukuka. Kwa hivyo hii hadithi kwanza ina mambo mawili ambayo nataka niwafahamishe ndugu zangu katika imani. Katika sheria yetu ya Kiislamu, Mtume kabla hajaondoka aliacha wasia kwamba ametuachia vitu viwili. Jambo la kwanza kitabullah, na jambo la pili sunnati, sunna zake. Na katika sunna zake zimegawanyikana mara mbili, yani hadithi za Mtume zimegawanyikana mara mbili. Kuna hadithi inaitwa hadithu nabawi na kuna hadithi inaitwa hadithul qudusi au hadithul rabbani au hadithul ilahi. Hadithul qudusi ni maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa herufi zake, kwa matamshi yake, kwa ulimi wake, lakini maana inayotoka kwenye maneno yale ni maana yatokayo kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Hadithi za Mtume ni maneno na maana yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mbali na Qur'an. Qur'an maneno na maana, kalamun wa lafdhun, yote yanatoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwenye hadithi hii anatusimulia Mtume kwamba Allah tabaraka wa taala ameyasema maneno haya, na haya maneno ahibba fillah ni maneno mepesi sana ambayo sisi tumeyasikia sana, tumeyahifadhi pia pengine, Na pengine pia tunayajua, lakini ndani yake yana ibar, yana mazingatio makubwa. Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudusi alikuwa akisema, kullu amali ibn adam lahu, kullu amali ibn adam lahu, amali zote anazozitenda mwanadamu ni za kwake, illa siyam, isipokuwa funga. Fa innahu li, kwani hiyo funga ni yangu mimi. Ulama wanasema hadhihi idafatu tashrif, haya ni mategemezi ya utukufu. Angalia amali zote mwanadamu ametegemezwa yeye mwanadamu, lakini funga Allah tabaraka wa taala anasema fa innahu, hiyo funga bitawqid, inatiliwa mkazo. Fa innahu, kwani hiyo funga li ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi nitailipa, mimi ndiye nitakayelipa. Naam, tuweza kujiuliza hizi amali nyingine nani atakayezilipa? Ni Allah tabaraka wa taala. Wewe unaposali ni Allah ndiye atakayelipa, unapotoa sadaka ni Allah atakayelipa, unaposoma Qur'an ni Allah atakayelipa. Kila kitu ambacho utakifanya katika amali salihat hakuna mwingine atakayelipa isipokuwa nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa nini Allah tabaraka wa taala hizi ibadati zote azipatie mategemezi kwa mwanadamu, lakini hizi nyingine ambayo ni saum akajitegemezea yeye mwenyewe akasema as-saumu li wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo nitakayeilipa. Ulama wamezungumza mengi katika maneno haya au katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bil ikhtisar, kwa ufupi, unapokuwa unasoma Qur'an, wewe idadi ya thawabu unaweza ukaijua kulingana na vile unavyosoma. Kwa nini? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuisoma Qur'an kila herufi moja anapata thawabu ngapi? Thawabu 10. Wala aqulu alif lam mim, wala sisemi alif lam mim ni herufi moja, bali alif harfun wal lam harfun wal mimu harfun. Alifu ni herufi kando, lamu ni herufi kando, mimu ni herufi kando. Kumaanisha ukisema alif lam mim, wewe tayari thawabu 30 ushazishika. Tayari thawabu 30 umefanya nini? Umezipata. Kwa hivyo inamaanisha kwamba unaposoma Suratun Nas ala sabili almithal, waweza ukafanya calculation baada nihayati sura, baada ya kumalizika sura ukajua kwamba mimi nimepata thawabu ngapi. Sasa idhafa na kuongezwa inarudi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini saumu hakuna vile utakavyoweza kujua mimi nikifunga siku ya kwanza nitapata nini, mimi nikifunga siku ya pili, kwa hizi siku mbili nitapata nini, kwa sababu siri ya kulipwa hizi amali ni nani ajuae? Allah tabaraka wa taala. Ndiyo akasema wa ana ajzi bi, mimi ndiye nitakayezilipa hizo amali. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hakuna ibada kubwa zaidi ambayo kwamba ibada hiyo wallahi alazim mtu aweza kujiepusha na shirki ya riya kama ibada ya saum. Aqulu qawli hadha fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jamia astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, hadithi ambayo tuko nayo, hadithi ambayo ni kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha kana sawmu yawmin ahadikum, basi ikifika wakati mtu ameanza kufunga, mtu anapokuwa ameingia sasa kwenye saumu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha nidhamu, utaratibu wa kufaidika na ile saumu. Manake lengo la mtu kuingia kwenye ibada, anatakiwa anapoingia aingie tofauti na anapotoka atoke tofauti. Lakini maalasafu shadid, mahuzuniko makubwa, mara nyingi sisi watu tunaingia kwenye ibada, baada ya kutoka kwenye ibada ile, kama ulivyoingia ndivyo ulivyotoka. Sasa hapo inamaanisha ibada bado haijaleta natija.
Inatakiwa ukiingia kwenye ibada uwe umefanya service. Hata unapoingia kwenye sala, baada ya swala yako lazima upate athari, lazima upate athari fulani ya ile sala uliyoifanya. Unaposoma Qurani upate athari fulani. Unapofanya amali yoyote ya kheri lazima kupatikaniwe athari. Endapo itakuwa hakuna athari, inamaanisha ibada yako hiyo uliyoifanya kuna kitu fulani hakikufanywa kinavyotakiwa. Na haya tushawahi kuyasema katika siku za nyuma, tukasema kuna sababu ukiziandaa na kuzitengeneza ibada yako itakuwa na khushu, ibada ya sala. Na ibada yako ikiwa na khushu ndio utafaulu. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waumini ambao kwamba katika sala zao watakuwa na unyenyekevu. Kwa hivyo tukiondoa unyenyekevu kwenye sala, ina maana kinyume chake hakuna kufaulu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anamfundisha mtu anapoingia kwenye saumu, unapokuwa umefunga kuna vitu hutakiwi kuvifanya. Fala yarfuth. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia neno yarfuth, rafathu. Katika Qur'ani imetafsiriwa rafathu ni katika jimaa. Katika Qur'ani imetafsiriwa rafathu ni katika jimaa, yani manake mume na mkewe kuingiliana. Lakini hapa ina maana gani? Fala yarfuth, asitumie maneno machafu, usitumie maneno mabaya, usitukane unapokuwa umefunga. Ikiwa umefunga na unatukana, ile saumu yako unaitia illa. Ukishaitia illa, natija inakosekaniwa. Kisha akasema nini? Wala yaskhab, yaskhab wala yasihu, asiwe ni mtu wa kupiga makelele, asiwe ni mtu mkali. Kuna watu wakifunga, wallahi alazim, ikiwa yuko kazini akiambiwa kitu kimoja tu kidogo, pengine ameketi kule mbali, amwambia fulani, hebu saidie nao mtungi. We bana nini, we watu wamefunga. Hala, kwani kama umefunga ni hutumwi? Wala yaskhab, usipige makelele, usishauti, usiwe mkali. Hapo ndipo unapopimwa saumu yako inakusaidia vipi. Sababu saumu au mwezi wa Ramadhan, shahru sabri, ni mwezi wa kusubiri, ni mwezi wa kujifundisha mimi natakiwa niishi vipi, mimi natakiwa nikae vipi na majirani zangu na marafiki zangu. Asema wala yajhal, wala mtu asifanye mambo ya kijinga, mambo ya kipuzi. Ramadhani inakurubia, wewe ndio enda kununua dumna. Ramadhani ya kurubia, uenda kutafuta madrafu. Ramadhani ya kurubia, uenda kununua karata. Ramadhani ya kurubia ndio enda kutafuta michezo aina ainati. Uenda kwa fundi, hebu nitengeneze keram. La kazi gani? Ramadhani iko karibu bana, mimi naenda kununua karata mpya bwana za plastic. Tena afadhali sasa. Zamani watu walikuwa wakibuki hata mairungi inapokurubia Ramadhani. Mtu analipa pesa cash, siku ya kwanza utaniletea robo, siku ya pili kadha, anampatia yule muuza miraa. Kwa hivyo kila siku anajiburudisha usiku kwa miraa. Na zamani hizi karata mara nyingi watu walikuwa wakicheza, hata michezo mingine ni haramu. Wallahi ladhim, hizi karata ni haramu, tena huongezwa na haramu. Ushasikia mchezo sijui itwa Wahindi sinina, sijui Wahindi sitini, kitu kama hichi wa karata. Mara watu wanacheza, mara sikia fulani amemuoa, sio mume amemuoa mke. Wajua kuna maneno ya kawaida, lakini haya maneno ni mazito, na ndio leo yanadhihirika sasa. Ulimwengu mzima umedhihirika masala ya LGBTQ kila mahali. Mpaka juzi naona kuna video jamaa Bobi Wine ambaye mtu maarufu sana Uganda, anasaini mkataba na hawa watu wa LGBTQ. Yani manake yeye yuko tayari yeye mwenyewe, manake ukisaini kitu ina maana wewe uko tayari nacho, ina maana pia wewe mwenyewe ni msenge kama ni mwanamume. Ikiwa ni mwanamke basi wewe ni lesbian. Tofahamiana? Sasa zamani watu walikuwa wakicheza hizo karata, mara unasikia kelele usiku, watu hawana qiyamu layl, hawana tilawatul Quran, hawana hata sala ya tarawih, hakuna, ambayo ndio mambo ya muhimu hayapatikaniwi isipokuwa ndani ya Ramadhani. Hakuna tarawehe katika miezi mingine isipokuwa Ramadhani, hakuna isipokuwa ndani ya Ramadhani. Hakuna mwezi ambao hata ibada yako ya swala inakuwa mudhaafa kama ndani ya Ramadhani. Hata kiraa ya kusoma Qur'an ndani ya Ramadhani inakuwa maradufu. Lakini sheitan ameondoka akaacha athari zake.
Watu wananunua vitu chungu mzima za kujibabaisha. Maalasafu shadid, siku hizi tuna madikoda. Mtu alikuwa kona Star Time, inapofika karibu na Ramadhani anaenda anachukua Azam, ama alikuwa na Azam anaenda ananunua GoTV. Hii ni hasa lili Ramadhan, hii ni hasa, ni maalum kwa ajili ya Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyajua hayo zamani, akasema wala yajhal, mtu asifanye mambo ya kipuzi, mtu asifanye mambo ya kijinga. Hiyo ndio lugha nyepesi itakayoeleweka. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii asema wa insabahu wa inshatamahu, katika riwaya ahadun, mtu yoyote akikutukana na wewe umefunga, au qatalahu, au akataka kupigana na wewe. Kuna watu vishingo kweli kweli, kitu kidogo tu amekuingia mbavuni, ataka kupigana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema falyaqul inni saim, mtu huyo aseme mimi nimefunga. Marratain, useme mara mbili. Shekhe bana, nimefunga mimi, nimefunga. Kwa hivyo kama umefunga, maana yake sitaki matusi na sitaki vita. Sasa hapa itakuja swali, mtu umemwambia shekhe, mimi nimefunga bwana, sitaki vita. Wewe hutaki vita, mtu anakusuhunyua, wewe mpumbavu sana. Shekhe, mimi nimefunga, amekushika matai, mwisho amekupiga mtama, utafanyaje? Kama inni saim, inni saim, hakuna. Sasa hapo alikuwa yataka vita, pigana naye kama mwezi, mdunde kabisa ikiwezekana, na saumu yako iko barabara, kwa sababu sasa wewe ulikuwa unafanya nini? Ile self defense. Lakini mtu amekwambia tu kawaida, mpumbavu bana, shekhe, nimefunga. Na vizuri zaidi anapokuwa anakutukana usisimame hapo, wewe ondoka. Wewe kubali kuitwa mjinga, kubali kuitwa mshamba, kubali kuitwa hujiwezi, lakini ibada yako iwe na nini? Imekuwa na salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa shadidu bisur'a, sio ushujaa mtu kupigana miereka, walakin shadid, lakini ushujaa ni nani? Alladhi yamliku nafsahu inda alghadab, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuizuilia nafsi yake wakati wa hasira. Huo ndio ushujaa. Wakati umejazwa hasira kikweli kweli, ukimwangalia anayekutia mahasira ni mtu wa kumtia kwa pani tu mara moja na ukamnyamazisha, lakini ukaizuilia nafsi yako inda alghadab, wakati wa hasira. Hadithi inaendelea ahiba fillah, lakini kulingana na muda insha Allah taala tutasimama hapa, na katika hutuba inayofuatia tutakuja tuimalize hadithi, alafu tuangalie zile hadithi nyingine ambazo zina fadhail na yale mambo ambayo kwamba sisi tukiwa nayo yatakuwa ni yenye kuharibu somo zetu kabla haijafika wakati wa somo. Yakulu tabaraka wa taala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a wa hum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum.